Twamuomba rais wetu atufungulie lockdown na curfew, tutajichunga, tutavaa mask, bora tu watu wajichunge na hii ugonjwa.
Watoto wetu walikuwa bado hawajafahamu zaidi suala hili la lockdown, lakini leo kwa vile kuwa wamezoea katika siku hii ya leo kucheza, kufurahika, wamejihisi katika siku hii ya leo ya kuwa kweli tuko katika shida, kweli tuko katika dhiki, kweli tuko katika unyonge. Ni jambo ambalo limekurubia kudondosha machozi yetu sisi kama wazazi. Ni kweli kama nilivyotangulia kusema ya kwamba sisi wazazi tunafahamu umuhimu zaidi wa siku ya Idi, nao ni mtu kufanya toa zaidi, lakini kwa watoto wetu kwa vile kuwa wamezoea siku ya Idi kucheza, siku ya Idi kuteremeka, siku ya Idi kutoka kwenda sehemu mbalimbali za nje ya Old Town kwenda kupumbaa na wazazi wao na mababa zao na maanti zao, leo watudondosha machozi.
Wallahi alhamdulillah, tumeenjoy, tumesukuma muda, lakini kulingana na sisi vijana, watoto lazima wako nyumbani wanahitaji kusherekea. Naambiwa Eid ni siku ya kusherekea kwa Muislamu.
Hawana mahali pa kwenda. Imewaathiri watoto wetu, mama zetu, waona wazunguka huko kwenda Fort Jesus kupiga picha. Na ishafika saa 1 hivyo waona hao watu waregea.
Siku ya Idi napenda kuenda Makadara, Mambavile. Twamuomba rais wetu atufungulie lockdown na curfew, tutajichunga, tutavaa mask, bora tu watu wajichunge na hii ugonjwa.
Tunaona watoto hawana mahali pa kwenda, wanakuja hapa Fort Jesus, watembea, mama zao wapeleka baharini. Mtaa umekuwa kimya, twashukuru. Inshallah tujalie tuwe hai na uzima mwakani, mambo yawe sawa inshallah, yarudi kama kawaida.
Ni kweli kabisa ya kwamba katika siku ya Idi tumetakiwa sisi Waislamu tuwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya mazuri na taa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumtii yeye, na kwa kuepukana na maovu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha sisi kuyaepuka. Lakini pia ni kawaida ya watoto hususan katika siku hizi za Idi kusherehekea na kufurahika na kwenda kupumbaa sehemu mbalimbali. Na hili ni jambo ambalo limeruhusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alipoingia nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawakuta vijakazi wawili wanaimba mbele ya Nana Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni siku ya Eid. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alipoona tendo kama hili akawaambia, amazamiru shaitan fi baiti rasulillah, hivi nyinyi mwaimba mwapiga mazumari katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamka na huku akisema, ya Aba Bakrin inna likulli qaumin idan, hakika kila watu wana idi yao, kila watu wana siku za kusherehekea. Mayahudi wana idi yao, Wakristo wana idi yao, na kila watu wana idi yao. Wa hadha iduna, na hii ni idi yetu, bimaana waache wafurahi, waache washerehekee. Kwa hivyo kile kitu ambacho tukiomba zaidi ni sisi tufunguliwe hii lockdown. Imewasinya mpaka watoto wetu. Watoto wameelewa kuwa wako ndani ya dhiki kutoka walipokuwa hawalifahamu hili mpaka leo katika siku ya Idi.